Kwanza kabisa niweze kuchukua fursa hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba siku ya leo tumeamka salama bukheri wa afya, tukiwa tunajitayarisha katika gemu yetu ambayo ni gemu ya tano dhidi ya Shipping Line Veterans ambao tutacheza nao leo katika uga ama uwanja wa Serani saa 10:30.
Tunakwenda pale kufundisha watu mpira. Kilichoasibu Costa Rica jana mabao 7 dhidi ya Spain ndicho kitakachoasibu Shipping Online. Na waambia the sea never dry but the cargo has to reach. Na nawaomba radhi sana, maana najua kuna wafanyikazi wingi sana wa Inchcape. Siku ya kesho wataweza kupigwa kalamu baada ya ile aibu tutakao wapa pale uwanjani. Tunakwenda pale Al Shifaa Media, tunakwenda kuwapigia pira, biriani, pasi, shawarma. Kwa hiyo Shipping Line, chuma chenu kimotoni. Al Shifaa Media tunapiga mpira wa Spain.
Ninaamini kwamba kikosi changu kiko imara kutokana na ripoti za daktari ambapo nimeweza kukaa naye muda wa takriban dakika 30 zilipoisha na kuweza kuniarifu ya kwamba wachezaji wangu ambao nilikuwa na wasiwasi nao kwamba wameweza kupona majeraha. Hivyo basi ninawaonya ndugu zetu wa Inchcape ama Shipping Line kwamba moja na kapu, kwa sababu mabao leo yatakuwa ni mingi. Ninaamini kwamba kama ni kisu kilikuwa kimenolewa na kimekuwa na makali, kwa hivyo bahati mbaya imeangukia kwa ndugu zetu wa Inchcape ama Shipping Line. Makali yamepatikana, kwa hivyo Shipping Line leo chuma mnacho.
Mimi niko katika kitengo cha kuensure kwamba wako well equipped katika mambo na jezi, katika mambo na chakula, na pia kuhakikisha maybe kama ni transport inatakikana ili waweze kufika uwanjani mapema. Kama hiyo imekuwa moja ya changamoto yao, maybe ku lose game kwa sababu wamefika uwanjani late. Na pia mambo ya late lunch, maybe wamekuwa wamekula, kama wamekula late lunch, hiyo inasababisha kuwa wao wamefika kwa uwanja bado hawaja, ile food haijajipanga vizuri, sasa wako wazito.
Na Peter Maseke ameweza kupona jeraha lake la mguu wa kushoto. Yupo ndugu yangu Haaland ambaye alikuwa pia anasumbuliwa na mkono baada ya kuruka kichwa cha hali ya juu katika gemu iliyokwisha, naye pia tumepata taarifa nzuri kutoka kwa daktari wetu kwamba pia naye anaendelea vizuri, sawia na kijana wangu mwepesi kijana Kennedy Baraka pia naye anaendelea vizuri baada ya kupata jeraha katika goti lake la mguu wa kushoto. Sitoweza pia kumsahau our player wetu machachari fullback number 3 ambaye tunamfahamu kama Ras ama Bragin Maina ambaye pia alikuwa kona injury katika mkono wake wa kulia kidogo, lakini pia daktari ananiarifu kwamba yuko sawa na ataweza kuisukuma ama ataweza kusukumana na gurudumu katika game yetu ya leo.